Na kuna kitu moja nataka kuaddress. Wakenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa wakiweka Watanzania mbele. Naweza kuambia kitu, charity begins at home. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Moja kati ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponents airtime.
Ebana, Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani ambapo tunaangazia vitu vingi from entertainment, politics, lifestyle, news, international and local content, sports, education, events, showbiz na vile vile blog. Kwa hiyo hiki ni kisiwa cha burudani na nakuhakikishia kuwa hatutakufelisha, tutahakikisha kuwa tumekujuza kuhusiana na matokeo humu nchini na vile vile kimataifa. Kwa hiyo usiku wa leo nataka tuliangazie ishu ya Willy Paul kufanyiwa kile ambacho watu wanaita unyanyasaji, na mmoja wa jamaa ambaye anaaminika ana ukaribu zaidi na Diamond Platnumz, Willy Paul anadai ya kuwa alipigwa kofi na mmoja wa walinzi wa Diamond Platnumz, na vile vile anasema kuwa kuna mapendeleo, yani wasanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakija humu nchini huwa wanapendelewa kushinda wasanii kutoka nchini Kenya. Sasa hali hii imezua hisia mseto na mjadala pevu kuhusiana na ishu ya wasanii kupata equal treatment, yani tukue na usawa. Sasa kuna wengi ambao wamelizamia swala hili, akiwemo anaitwa DC wa Insta maarufu kama Mwijaku. Sasa Mwijaku inaonekana kuwa amecharuka na kile ambacho kilifanyika katika kile ambacho tunachokiita Furaha City Fest, ambapo Willy Paul alikuwa na vurugu vya kifimbo cheza na walinzi wa Diamond Platnumz pale ambapo inasemekana kuwa Willy Paul alikuwa anataka kumzuia mtoto wa kike Zuchu asipande stage. Alikuwa anataka yende apande wa kwanza, halafu ndio baadaye Zuchu amfate, na hali hii ikaleta vurugu vya kifimbo cheza. Na katika video moja inaonekana walinzi wa Diamond Platnumz na wale walinzi ambao walikuwa sehemu zile waliwajibika kuhakikisha kuwa wamemdhibiti Willy Paul. Sasa hali hiyo Willy Paul akaichukulia kama unyanyasaji ambao watu wanaukemea kile ambacho Willy Paul anadai alifanyiwa. Sasa DC wa Insta ambaye anajulikana kama Mwijaku, ambaye ni influencer kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameweka posti moja kwenye mtandao wa Instagram. Ameweka video ambapo amejaribu kumshauri Willy Paul na kusema kuwa hawezi kulinganisha Willy Paul na Diamond Platnumz, na ameambia Willy Paul awakome. Alafu vile vile Mwijaku pia akaongelelea ishu ya waandishi wa habari kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuangazia ishu ya Willy Paul sana. Anasema kuwa Willy Paul hafai kuangaziwa na vyombo vya habari kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ukimwangazia inamaanisha kuwa unampa publicity ambapo hafai kupata publicity kama ile.
Moja kati ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponents airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu Willy Paul. Maanake tunavyomtaja na kumtagi ndio tunampa airtime. Yaani sina bidi tule buyu. Yaani kama hakuna kilichotokea, yani tungesupport, tungepost vitu vingine kabisa. Tunavyopost, maana kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu Willy Paul. Tunavyoizungumzia na tunavyomtag huyu Willy Paul, anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino. Niwaambie ni Watanzania, tujifunze kukaa kimya wakati mwingine. Tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliendi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umekiingia choo cha kike.
Umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025.
Sasa ni video ambayo Mwijaku ameweka kwenye mtandao wa Insta na kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii post ambayo imewekwa na Mwijaku. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Wazunguji ameweka emoji ya fire na mkono wa kushukuru. Alafu tuko na masterclass underscore ameandika we nyamaza, alafu akaweka mkono wa kushukuru. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Cleopatra underscore Charles ameandika friji zetu ndo haziwezi kugandisha, wewe mwenyewe umeshindwa kunyamaza. Alafu sasa ni wengi tu ambao wanadondosha comment zao kwa hii posti ambayo imewekwa na Mwijaku. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Prince Favors anasema leo naona umeongea pointi kubwa sana, akaweka mkono wa kushukuru. Alafu Jaifa Buoy amesema sasa unadhani sisi watu tuliingia bungeni tukala mchele wa wabunge, hatutishwi maneno we mpenda maokoto. Alafu kuna Jafeth Tievaristo amesema acha kutusha watu bwana, usivutuke huu mwaka wewe kama nani. Alafu Isaya underscore Laser 99 anasema kichwa kimetulia sana, akiweka mkono wa kushukuru. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama George Muhoja anasema kuna muda unakuwa na akili. Alafu Sultan.og.001 ameandika we nenda uuze uji kama shetani mwenyewe anayogopa Kenya. Je, wewe shangazi Amina? Alafu kuna Esther underscore Sen 3 ameandika hii unaishu tu leo, si kuna mpira. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Hans Mayona amesema leo umeongea pointi. Kuna mwingine anajulikana kama Karib Official amesema never umepost, ulitakiwa uonyeshe mfano kaka. Sasa ni video ambayo imepostiwa na Mwijaku ambaye wengi wanamfuatilia kwenye mtandao wa Instagram na ni jamaa ambaye anawajibika pale Crown Media, station ambayo inamilikiwa na msanii Alikiba. Sasa Mwijaku anasema kuwa Willy Paul hakudeserve ile publicity ambayo alipewa na media ya nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema kuwa watu kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wangenyamaza tu, kwa maana wakati fulani kuweka akiba, yani ile hali ya kunyamaza ina tija chanya kwenye maisha ya binadamu. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Petman anasema matokeo unayo, akaweka alama ya kiulizio. Alafu huyu anajulikana kama Master J 9587 anasema mbona wewe hujakaa kimya, kichwa mviringo, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kuna huyu ambaye anajulikana kama That Guy Danson anasema tutaongea kizungu, shut up, alafu akaweka emoji ya kucheka. Alafu Milka D anasema Kenya sisi ndio kusema. Sasa kuna Wakenya pia wameshusha comment zao kwa hii video ambayo imewekwa na Mwijaku kwenye mtandao wa Insta. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Wen Mhusia na Fazul Halid. Na bila shaka Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Mata Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umekiingia choo cha kike. Umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku. Wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka takuja kuniambia call me DC Mwijaku expensive life. Hala.